Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mwijaku ameamua kuingilia au kuzungumzia hili sakata la Dr. Mwaka pamoja na mkewe. Mwanamke ambaye nimetoka kuletea habari kwamba analia, anasema kwamba kama kuna kitu ambacho amemkosea Dr. Mwaka, basi amsamehe ila mwache huru, awe na amani ya moyo, kwa sababu sasa hivi anapita wakati mgumu sana. Mara kupelekana polisi, kudhalilishana mitandaoni, amechoka. Kwa hiyo mwanamke anasema kwamba aniambie anachokitaka ni kipi, mimi nikifanye, ili aniache huru tu. Kama ni mali mimi sasa hivi nimeshamwachia, achukue kila kitu, lakini aniache niwe huru. Sasa hapa Mwijaku yeye amekuja kuposti, ilikuwa ni barua ya wito ambayo iliandikwa, ilikuwa ni tarehe 7, ilikuwa ni tarehe 7 ya mwezi huu, tarehe 7 mwezi wa pili, ikimwomba Dr. Mwaka aweze kuhudhuria. Ilikuwa ni barua ya wito aweze kuhudhuria kwenye ustawi wa jamii, maanake ilikuwa ameitwa na uongozi, huenda mwanamke wake amepeleka malalamiko kule, kwa wakawa wanamuita. Lakini pia Dr. Mwaka yeye alikuwa ameshaandika kabla ya hapo, alikuwa ameshaandika barua akiwaambia kwamba yeye amepata udhuru, hayupo na anasafiri nje ya nchi na atarudi tarehe 20 mwezi wa pili. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo kuonyesha kwamba maanake hakuweza kuhudhuria kwenye ule wito ambao alikuwa ameitwa. Kwa hiyo yeye akamwambia mimi nitarejea Tanzania tarehe 20 mwezi wa pili. Yeye anasema kwamba ni yeye yahusu dharura ya safari. Ilikuwa ni barua yake ambayo aliweza kuandikia hao ustawi wa jamii kwamba sitokuwepo mpaka tarehe 20 mwezi wa pili ndo tarudi hapa nchini. Kwa hiyo manake kama ni shauri, kama ni kesi kusikilizwa, basi tukutane tarehe 20 au tarehe 21 kule ndo atakuwa amesharejea Tanzania na ataenda kuwasikiliza. Manake hayupo. Kwa hiyo haijasikilizwa chochote, licha kuwa mke wake analalamika mpaka anaenda kwa anamuomba Dr. Samia Suluhu Hassan aweze kumsaidia hii kesi iweze kuisha, haya mambo yaweze kuisha, kwa sababu anayopitia yeye anayopitia ni mambo magumu sana. Ndugu zake, wazazi wake, yeye mwenyewe hawana amani tena kwa vile vitu ambavyo anakutana navyo, vitisho ambavyo anapewa na mume wake Dr. Mwaka vimekuwa vinamkondesha, hana amani tena maishani mwake. Sasa Mwijaku akaja akachukua hizo barua mbili akaposti na picha ya huyu ya mke wa Dr. Mwaka na kusema kwamba yamesema kwamba ushauri wa wazi kwa shemeji yangu Queen Mwaka, ikupendeza shemu, lakini kwa sababu shauri la Dr. Mwaka kwa mujibu wa maelezo ya mkewe ni kwamba amesharipoti polisi, kwa hiyo lipo kwenye vyombo vya usalama. Mbili, ameshalifikisha baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA, kwa hilo lipo chini ya chombo kikuu cha dini yao. Tatu, ameshalifikisha ustawi wa jamii mkoa, kwa hiyo tayari lipo kwenye mikono ya ustawi wa jamii. Nne, limeshafika mahakamani, kwa hiyo lipo chini ya vyombo vya sheria. Sasa kama umeshalifikisha sehemu zote hizo, bado unaenda kulia kwenye vyombo vya habari ili iweje? Kwa mfano kama sio kutafuta taharuki ya sisi tulioko kwenye ndoa zetu au thimpas na kujaribu kuvipotosha vyombo vya sheria ili vifanye kazi kwa huruma ya kutengeneza badala ya kufuata misingi na haki iliyowekwa. Ikumbukwe mwanamke huyu huyu wiki moja iliyopita aliandamana na wanawake wenzake kwenda kwenye ofisi za kazi mkoani Dar es Salaam kutaka haki yake ya talaka. Na kama anataka amani ya moyo na maisha yaendelee, yeye ndo amwache Dr. Mwaka. Kama issue ni talaka, dini inamruhusu mwanamke ajitoe, kwa nini hajitoi? Ni mshauri tu, ikiwezekana akae kimya kupisha haki itendeke kwa sasa. Nimekushauri tu shemeji yangu, na ni mimi kakako DC Mwijaku. Ni mimi kakako DC Mwijaku, nimeamua kutoa ushauri wangu huo. Kama ukiamua kufanyia kazi basi ufanyie kazi, lakini ukikataa basi ni juu yako. Maneno ya DC Mwijaku wanamwambia kwamba siku nyingine bana unakuwaga na akili sana. Unasema kwamba leo umeongea point sana Mwijaku, huyo mwanamke ni tapeli kabisa. Jana nimemsikiliza anajaribu kufake machozi na hisia za kulia, lakini zinagoma. Hana akili, hajielewi, ajifundishe jinsi ya kuhandle tempa zake. Wasema kwamba huyu naye anaongea nini jamani, amwache mke bila taraka, baadaye useme bado mke wangu, ampe taraka yake ili aweze kuwa huru na vitu vyake ambavyo anavifanya. Mwijaku, dini unaijua, kwa bila taraka hapo hawezi kujiondoa, ili akiolewa na mwanaume mwingine mseme kwamba oh, nimemkamata mke wangu fumanizi wapi, apewe taraka ili aweze kuwa huru na vitu vyake. Wasema speaks a person who humiliate, yeah, yes, Kiingereza. Wasema kwamba wewe naye kuwa na akili basi. Dr. Mwaka anachokifanya atoe taraka, anamtesa huyu mwanamke aweze kuumia.
Ndio kitu ambacho anakifikiria kichwani mwake. Of course ni sahihi kulia kwenye vyombo vya habari, inasaidia nini kwa mfano? Na sometimes mtu anaweza kulia kutaka huruma, lakini ana siri zake sisi hatujui kabisa, ila tunahukumu tu. Media sio suluhisho. Wakati wanaoana hakuja kwenye media kuomba watu wamshauri kwamba anafaa kuolewa na Dr. Mwaka, lakini asivyo analia akitaka huruma za watu za mitandao ya kijamii. Ujinga mtupu. Nasema hivi ndio siku zinaenda kasi hivi, mbona wa siku za nyuma walikuwa moto, alikuwa mtoto fulani hivi pisi yenye shape fulani hivi amazing. Jana amekuja namuona kama mama fulani hivi mwenye familia kubwa na maisha ambayo yameshamshinda. Anapitia wakati mgumu sana mwanamke, inatakiwa apewe msaada wa haraka sana. Wasema hatakiwi kulaumiwa, bali anatakiwa aongozwe vyema ili aweze kupata haki yake ya taraka, aweze kupata haki zake za mali alizopewa kama ni kisheria ama la, aweze kupata haki yake ya matunzo ya watoto, na kwani aliomo ndani ya shimo yeye ndiye anejua karaa ya joto kali apatalo jinsi gani linamzuru. Light kama angepata msaada wa haraka toka alipoanza kufuatiliwa swala lake, basi asingeweza kufika hapa alipo fika leo. Msimpe rawamu mwanamke, ila kuna vitu ambavyo anapitia ambavyo Dr. Mwaka anamfanyia, so lazima apewe taraka yake na kila kitu cha kwake ili maisha mengine yaendelee, kila mtu apambane na hali yake. Jamani, mimi sina maongezi mengi zaidi. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, zina maoni gani? Weka mtandao hapo chini, tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi ni Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Ciao.